Kwenda shule wakiwa wamechelewa, lakini hata kwenye sehemu ambazo wanaenda shuleni wakiwa hawajachelewa, kuna ile kurudia madarasa ambayo kulingana na polisi ya serikali haikubaliki, lakini ukweli ni kwamba inatendeka, kwamba wazazi saa zingine wanashirikiana na walimu na watoto wanafanywa kurejelea madarasa, na kwa hivyo wanaanza kuchelewa shuleni, wanaanza kufikisha umri ambao umezidi kiwango cha darasa ambalo wanalihudhuria.
Ili mtoto aweze kuelewa masomo ya shule ya msingi vizuri, ni umri gani ambao anapaswa kuanza shule ya chekechea? Maanake katika miji mingi utapata watoto wanaanza shule miaka 2.5, miaka 3, lakini katika vijiji unapata watoto wanachelewa kidogo.
Tukisalia na utaratibu ambao tumepewa na serikali ya Kenya ni kwamba mtoto aende shule ya chekechea akiwa na miaka 4, kisha achukue muda wa miaka 2 kule, kisha aende darasa la kwanza akiwa na miaka 6. Nafahamu kwamba kuna watoto wamepelekwa shule ya chekechea wakiwa labda na miaka 3. Nafikiri ni kunyimwa fursa ya kuwa watoto.
Naam, na pia kuna hili swala la wavulana kuonekana kuwa wachache katika shule mbalimbali na pia kuendeleza masomo, unapata wasichana ndo masomo yao yanaendelea vizuri na kwa haraka zaidi kuliko wasichana. Labda tatizo liko wapi na wavulana wanaweza kusaidiwa kwa njia gani?
Kwa muda mrefu tu imekuwa ni kwamba tumewatazama wasichana kama wale ambao wamekosa nafasi na fursa ya kujiunga na shule, na kwa hivyo kumekuwa na kampeni nyingi za kujaribu kuhimiza wasichana waende shuleni na kuhimiza familia zipeleke wasichana shuleni. Kisha tunaanza kuona kwamba sasa mtoto mvulana anasahaulika. Tumefika kiwango kwamba familia nyingi haswa zile zinajikuta labda wazazi wameondoka, wamebaki watoto peke yao. Wavulana wamelelewa na maadili ya kwamba wao ndio vichwa wa familia, wanafaa wachukue wajibu wa kuchunga familia. Wengi wanaacha shule, wanaenda kuwa vibarua kutafuta riziki waweze kumudu familia. Sasa hiyo ni shida, na pia kwenye sehemu ambazo ziko na mimea fulani ya kitega uchumi, sehemu zenye bahari, vijana wengi tu hawaendi shule, wanaenda kuvua samaki, wanaenda kuchuna miraa. Imekuwa sasa kijana tena mvulana ndiye anaanza kusalia nyuma kwenye mambo ya elimu.
Naam, Daktari Manyasa, pia unaweza kutueleza kuhusiana na labda matatizo ambayo yametajwa katika sekta ya elimu. Je, ni mtaala ulio na tatizo ama ni jinsi mtaala unavyotekelezwa?
Ni yote hayo mawili, mtaala una matatizo na jinsi tunavyoutekeleza kuna matatizo. Ndio maana kwa sasa kuna juhudi za kujaribu kurekebisha mtaala, lakini pia tunasema hata tukibuni mtaala mpya lazima tuutekeleze vyema kuliko tulivyotekeleza huu ulioko kwa sasa.
Naam, asante sana Daktari Emmanuel Manyasa hapo kutoka studio zetu katikati mwa jiji la Nairobi. Ni meneja wa shirika la Uwezo ambalo hii leo limetoa ripoti haswa ambayo imeonyesha kuwa viwango vya elimu vimeshuka kwa 1% katika miaka 5 iliyopita.